Leo tumefanya zoezi la kupima afya kwa watumishi wote wa mkoa wa Simiyu, lengo likiwa ni kwanza kujijua afya zetu, kwa sababu hakuna ufanisi wa kazi ambao unaweza kupata bila kujua afya, na mtumishi anapokuwa na afya bora ndipo anaweza kufanya kazi yake kwa ufanisi na anaweza akaishi miaka mingi.
Hizi kazi tunazifanya kila siku, kwamba tunatakiwa tumalize msongamano wa mashauri mahakamani, tufanye kazi kwa wakati na kushiriki kwenye shughuli za kijamii ikiwemo michezo. Sasa hivi tuna bonanza tunategemea linakuja hivi karibuni. Haya yote hayawezi yakafanyika kama afya ni mgogoro, na unaweza ukayafanya pia, lakini kwa kiwango ambacho daktari atakuwa amekushauri baada ya kuwa umeshapima afya yako na kujua hali yako ya kiafya ikoje.
Kwanza tumepima afya yetu katika hali ya sukari ambayo tu kama una sukari, tumepimwa katika pressure ambazo ziko katika ni kama janga la kimataifa, kwa sababu kila mmoja sasa pressure yake inakuwa iko juu, hasa katika blood pressure. Kwa maana hiyo basi tunaamini kabisa kwamba katika upimaji huu utatusaidia kujua status ya afya zetu, na tutakapojua basi tutaweza kuzidhibiti, na kama tutakuwa katika afya zilizo bora basi tutaendelea kuzilinda ili kwamba tukaweze kuwa na utendaji mzuri katika kazi zetu.
Kutokana na ubize tulionao, ni mara chache sana ukuta mtumishi akipata wazo la kwenda kupima afya. Kwa hiyo kwa kupitia zoezi hili naamini tutajua mustakabali wa afya zetu na ni nini kifanyike, na naamini hii itakuwa chachu pia kwa watumishi wengine kuhakikisha kwamba wanajali afya.
Jambo hili la kuangalia afya za watumishi kwenye taasisi mbalimbali, ningependa kushauri isiwe tu ni mahakama peke yao, na taasisi nyingine kama zinaweza kufanya kuwaita wataalamu wa afya kwenye ofisi zao, inawasaidia watumishi wao kujua afya yao kwa jumla ikoje, lakini watapata na baadhi ya elimu ambazo wakati mwingine wanazikosa kwa kuwa bize na majukumu yao ya kila siku.